Posti za tabasamu na maneno ya kishujaa kwamba tupo happy sio uhalisia. Picha zinazoonyesha meno yetu na posti kali za kuonesha tupo sawa sio uhalisia. Majibu ya SMS zetu zinazosema tupo fine hayana mfanano hata kidogo na hii kiu na tamaa zetu za kuiona na kuikanyaga ardhi ya dunia yetu, dunia ya ndoto zetu, ndoto ya ustawi wetu sisi na walio nyuma yetu. Leo nakuomba achana na kuamini na unachokiona na badala yake uketi chini kwa umakini ili nikupe darasa lenye uhalisia, uhalisia wa maisha yetu. Wenzako tunaamka kila siku asubuhi kwenda popote kwenye bango la utafutaji. Haijalishi tutaenda endelea tulipoishia au tutahitajika kuanza upya. Mradi tuna uzima, tunafanya lolote liwalo. Tunafahamu kwamba njia tunazopita zimetawala kelele za dharau na miba ya manyanyaso, lakini tumechagua kuzoea maumivu. Tabasamu pekee lililobaki usoni linatokana na ile tumaini ndogo sana ya kwamba mambo yatabadilika. Ukweli wa kwamba tunahitaji kujikwamua ni ukweli unaoambatana na sauti za ndani yetu zisemazo no retreat, no surrender. Tunafahamu ya kwamba sisi ndio tumaini la wazazi wetu zitakapofika zile zama zao za kuchoka kutafuta. Sisi ndio ile nguvu ya wazazi wetu itakayobaki pindi watakapozeeka. Sisi ndio chakula na matibabu yao katika muda ambao wataugua na kuumwa njaa. Tunayajua hayo, ndio maana hatuvui gwanda la mapambano, labda Mungu aamue kututwaa. Uhalisia sio hizo chipsi kuku tunazopiga kwenye shughuli tulizoalikwa. Uhalisia ni kwamba mikono yetu inadaiwa haki na mahitaji muhimu ya familia zetu, wake na watoto wetu. Ndio maana hila na mipango miovu ya kutuangusha haileti athari yoyote ya kutukatisha tamaa. Wazee wetu walishatuaminisha kwamba milango ya riziki ipo saba. Ndio maana mlango mmoja unapofungwa tusumbuki nao, tunatafuta funguo za milango mingine sita iliyobaki. Tunafahamu adha, aibu na mateso ya kukosa, ndio maana kidogo chetu tunagawana na watu walio nyuma yetu. Ni kanuni tu ya maisha ambayo kuibadili kwake kunahitaji mtuumbe upya. Tunapambana kwa sababu ya wale wasiojiweza, wale wanaotuhitaji, wale wanaosubiria furushi tulilolivumbua ili wale washibe wapate kulala kwa amani, wale ambao taarifa za kukosa kwetu ni taarifa ya huzuni sana, maana tumaini la kushiba kwao, kuvaa na ustawi wao unategemea mno juhudi na mahangaiko yetu. Karata za maisha yetu tunazichanga kwa umakini sana, maana kwa sasa sisi ndio wale wakubwa ambao tulikuwa tunawaona wakihangaika wakati sisi tukiwa wadogo. Yule baba niliyekuwa namsubiri anipe hela ya ada ndiye mimi sasa. Yule mjomba niliyekuwa namuomba pesa kila akija kumsalimia dada yake ndio mimi sasa. Yule mama aliyekuwa anatafuta kwa maumivu tena bila kuchoka ili mwanaye asife njaa ndio wewe sasa. Na yule dada ambaye ulikuwa unampiga kizinga akupe pesa ukanunue mahitaji yako ndio wewe sasa. Maamuzi ni ya kwako. Usimame imara kuendeleza mchezo mzuri wa ujamaa au ukatishe kwa sababu ya umimi wako uliochanganyika na wenda wazimu wa kusahau ulipotoka. Mchezo wa kulipa fadhila ya waliokutengeneza mpaka ukawa wewe ndio uhalisia wa maisha yetu. Ule muda tunapokuwa na mizigo begani, tena mizigo mizito kwa kilo na unene. Ule muda tunapokubali kutumwa kwa amri na makasiriko ya bosi. Ule muda tunapofukuzwa na kuitwa majina ya dharau na kiburi, ni muda ambao hatuumizwi na hata moja kati ya hayo. Ni muda ambao taswira za mahitaji na kukosa kwa watu wa nyumbani kwetu ndio zinatutawala na kutufanya tuwe wapole. Tunafuta machozi na jasho kwa viganja. Tunahifadhi maumivu kwenye vifua vyetu na kuweka tabasamu feki kwenye nyuso zetu. Huo ndio uhalisia wetu. Tunajikaza kwa sababu pesa ndogo tunayoipata kama ujira wa fedha na maumivu ina maana kubwa sana kwa watu tuliowaacha nyuma yetu. Muda wa gossip hatuna na wala hatujawahi kuumizwa kwa kuitwa watu tusiojua mambo ya hovyo yanayoendelea duniani. Ikiwa haileti pesa basi hai make sense kwetu. Huu ni msemo wa heshima na tunaouenzi kwa nidhamu kubwa sana. Na huo ndio uhalisia, uhalisia wa maisha yetu.